Ni positive, hii positive ni ya uchawi na positive hii si ya uchawi. Nikamwambia ni vizuri nipate nafasi pana zaidi ya kuweza kulijibu swali lako kwenye mtandao wangu wa TikTok au Facebook au mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu kuna baadhi ya watu nao wana changamoto kama hizo. Lakini kabla ya hapo, kuna mtu kanipigia simu naye anasema alikwenda kupimwa hospitali akagundulika ana ugonjwa wa ini, tumbo limejaa, amekuwa dhoofu, hawezi kula, hawezi kufanya chochote. Kilichofuatiwa hospitali ni kuwa wanatoa maji, lakini akajitokeza mtu akamwambia, bwana, tafadhali usiende huko, ukienda huko utapoteza maisha, twende kwa mzee mmoja. Habari hizi zimetokea Shinyanga. Alipokwenda kwa mzee yule, mzee yule akamwambia, chukua dawa hii, kula, tembea kwa kilomita 2 au 3. Akiwa na ndugu zake wakatembea, kufika kilomita 1 tumbo lile lote likawa halipo. Sasa ana wasiwasi, kulikoni, mbona kaambiwa hospitali ni ugonjwa wa ini na alikuwa hawezi kula, amedhoofika, lakini vipi amepewa dawa na tumbo limepotea? Na ndugu na yeye wakawa wamebaki wameduaa na kushangaa kila kitu hakipo. Lakini akaniambia tena alivyokwenda nyumbani kwake hakumuona nyoka chooni, lakini nyuma yake ndugu yake akamwambia, mbona kwako kuna nyoka? Kweli anatoka chooni akakutana na nyoka ule, wakamuua. Cha ajabu, asubuhi akajikuta mguu wake umekatwakatwa wakati yeye aliua nyoka. T.R.Msigwa, unaniwekaje, yani unanifafanuliaje jambo hili? Kwa vitu hivi viwili niliulizwa siku ambayo tofauti ya jana, siku iliyopita. Nikasema leo nitatolea ufafanuzi au nitapata nafasi ya kuweza kutoa jawabu ya maswali hayo mawili. Kwanza, huyu wa HIV. Uchawi upo. Uchawi upo na uchawi ni kibantu. Upande wa wenzetu tunaweza wakasema ni chemical, namna unaweza ukachanganya chemical na ukamdhuru mtu, na vitabu vyote mimi nimevisoma kwa uchache vinazungumzia uchawi, isipokuwa mimi T.R.Msigwa sijauona uchawi. Kusema huu ndo uchawi nitakuwa nasema uongo, sijaona, lakini nimesikia kwa baadhi ya watu wanasema uchawi upo na unafanya kazi 1, 2, 3, lakini kuthibitisha kuwa hii ndiyo uchawi kwangu mimi itakuwa ni ngumu, na nikisema nathibitisha nitakuwa ni muongo na sifikiri kama ni sawa. Ninachoweza kusema, nimesikia miaka 20 iliyopita mtu mmoja alikuwa anatembea na mke wa babu yetu ambao ni jirani yetu. Mzee yule akamwambia, huyu kijana nitamroga ukimwi kwa sababu anatembea na mke wangu. Na kweli yule kijana